Na hili si ndio usalama na
Wewe akili na wewe una. Unazungumzia mambo ya sasa hapa uko Rumani.
Pembe. Nimekukosea mimi suti.
Sasa wewe unaambiwa nyumba hii umeweka matofali bwana.
Pembe. Pembe, kumbuka sheria za nchi hii ni kuishi kwa amani na usalama. Alafu mimi na wewe sio wa kugombana. Na akitaka ugomvi, bora tupate pesa, tuweke na kiingilio. Eh? Tupate sio tunagombana tu kama mijogoo. Si hasara hiyo.
Wewe tatizo lako.
Dunia ya sasa hivi kila kitu dili.
Weka kinga nyumba hii, kuna huu mkono wa mtu. Haiwezekani matofali yachukuliwe bati baba.
Baba, kama umekuja kwa ajili ya hilo, mimi hapa pumbavu.
Unaikumbuka hii ya Kimbunga Idai?
Sasa huwezi ukaamini, ndio kazi ya mwisho,
Ah.
ndio kazi tumetoka kumaliza hiyo tu, baada ya siku chache ndio kaanza matatizo.
Ah, se.
Maana matatizo yatokea ndani ya mwezi huu. Tumetoka kule, tumekuja tumepumzika, kuna ruti nyingine nataka twende tukamalizie, ndio akapata shida kidogo, nikaenda nikamalizia, nikarudi tena, akasema najisikia vizuri kidogo, basi
Eh.
naweza tukaendelea na kazi. Haya, sijakaa sasa bana, pana nimepata tatizo tena. Unajua alishambuliwa na pressure, mara zikashuka sana, mara zikageuka zikapanda, ndio mpaka, lakini hii ndio kazi yake ya mwisho.
Mm. I say. Pole sana. It was ilikuwa Kahama, eh?
Tulikuwa Kahama.
I say.
Hii nilikutana na nyumba sioni tofali, sioni nakuta tu bati liko pale, ndio nikapata idea fast. Nikamwambia baba, hebu leta kamera huku hizo.
Mm.
Kwa hiyo zote hizo ni ubunifu wa nyumba naye.
Ubunifu ya.
Angalia matatizo ya kimbunga Idai huko.
Eh, yeah, hongera sana pia.
Kimeondoka na matofali. Bati limebaki.
Hongera sana kwa hiyo. Yeah. Sawa, Rashid, hebu check check message ambazo tunamalizia malizia hapa ambazo ziko YouTube hapa.
Bana, kupitia ukurasa wetu wa YouTube EFM Tanzania, naomba ni cheki mbili tatu ambazo zimechorwa na baadhi ya mashabiki yetu. Hapa anaitwa Steve John anasema kwamba sio kali na bwana Kuvi Spunda. Spunda ni bwana kabisa.
Eh.
Bwana nani Nashiwai.
Eh.
Najua ameua saizi albamu yake au vipi eh?
Mziki wa Spunda is coming soon bwana, kwa hiyo watu wajiandae, yeah.
Sawa.
Mm.
Lakini bwana tunaona bwana huyu ndo nani Samuel Masawe anasema ni noma sana. Andika message yako kupitia akaunti yetu ya YouTube EFM Tanzania, alafu tutaisoma hapa. Hawa ni baadhi ya watu ambao wamechora kupitia ukurasa wetu wa YouTube.
Sawa, kule X ama Twitter zamani, Vasco Stanley anasema mzee amenikumbusha mbali sana, kulikuwa kuna katuni ya Kaboka Mchizi katika tasnia ya uchekeshaji.
Zamani.
Kuna mmoja aliitwa Mwanachia, pia alikuwa karibu sana na marehemu Mzee Majuto. Huyu mbona huwa hatajwi sana? Anyways, ndo tunapopata namna hii tunazipatisha, tunatafuta taarifa zao kama hivi tuna share pia, na hasa kama atakuwa ametangulia mbele za haki, labda inakuwa ni kama hivi mpaka apatikane mtu wa kumsimulia.
Ndio.
Alright, sawa. Franco Mokili kupitia mtandao wa X anasema kitu unafanya kwenye hii The Classic ni unyama mzee. Senga anatema madini sana. Hongera sana vijana wanapata funzo kama ambavyo tulikuwa tunasema.
Asante sana, asante. Nashukuru.
Na huyu anaitwa Africa's Peter ya Africa, anasema anaitwa Africast Peter. Anasema tu tuko live uncle. Alright, sawa. Unaweza pia ukatucheck kupitia mtandao wa X pia ama Twitter kama ambavyo tumeweza kuzungumza, na in the meantime pia unaweza ukatupitia hapa ukapitia hapa pia kwenye YouTube yetu EFM Tanzania, ambapo unaweza ukaandika ujumbe wako na tukaweza kuufanya tukausoma pia. Sasa Mzee Senga, nina jambo moja. Kuna moja kati ya mahojiano ambayo uliyafanya wewe kuyapitia humu kwenye YouTube, ulikuwa unazungumzia vipindi viwili tofauti, kipindi cha ambacho hicho mlikuwa mnasema zinatoka tapes, CDs, VCD na DVDs, namna ambavyo mlidhulumiwa sana haki zenu, eh?
Ndio. Ndio.
Mambo yalikuwa sio mazuri, alafu mnaona kabisa biashara zinafanyika mitaani.
Mikoani kusio mchezo, mtanazo sana tapes.
Yeah. Ile nataka nipate experience yako namna ulivyokuwa unachukulia yale mambo, lakini pia nikaona sehemu nyingine pia ukiwa umefurahia utandawazi Na ukasema kabisa kwamba kila kitu kina mwisho wake. Hawa jamaa wametupiga sana enzi hizi, lakini sasa wanalia na kusaga meno kwa sababu zile zama zimeisha. Nilifurahi kuona kwamba umeikubali fursa hii ya utandawazi, umeikubali, umeikumbatia hizi YouTube na nini, na walau mnanufaika napo. Walau hizi hali zote mbili unaweza ukazitazama vipi, namna ambavyo mlipata hasara na namna ambavyo maisha kidogo yamekuja kubadilika baada ya utandawazi?
Ni kweli kabisa, kipindi kile hata ungekasirikaje ufanyaje. Maana nakumbuka hata kuna wakati serikali jaribu kuingilia kati, hata kipindi fulani aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam aliingilia kati, Mheshimiwa Makonda akajaribu kupambana kukamata hata kufanyaje, lakini bado hali kawa inasumbua.
Yes.
Kwa sababu gani? Tukagundua kwamba ambao wataumia zaidi ni dagaa.
Kweli.
Ile kazi zetu zilitoa ajira sana. Kuna mtu anapewa mizigo na mwaga tu barabarani, yeye katoka naye kijijini kwa mkuja kuhangaikia huko kuna kitu anapata, hajui hata utaratibu ukoje.
Sawa sawa kabisa.
Kwa kazi waliokuwa wanazifaidi sana ni wajanja. Wewe unatengeneza kazi yako inakaa vizuri, mwingine na anakesha nayo, wewe hujapeleka Morogoro ishafika, unapeleka Mtwara ishafika. Nakumbuka hata kuna nakumbuka hata nani yetu yule alikuja aliitwa hapa yule nini wa kutoka Botswana yule.
Kopi za kutosha.
Kaja na maboksi nasikia kakuta huku. Wewe umeitwa kwa sababu tayari ulishakukubali kazi zako ziko huku.
Zipo huko.
Kila kipita hapa anakuta muziki wake makirikiri.
Mzee wa makirikiri yule.
Makirikiri.
Kila kipita hapa yeye amekuja na amba we.
Watu washapiga kitambo huku.
Sasa kipindi kile ugombane na nani umwache nani?
Yeah.
Unaona?
Yeah.
Sasa kikawa kama kipindi cha mpito. Sasa kwa wengine mioyo tulikuwa tumeshaiandaa. Dunia iliyopo kwamba utapambana kuipata haki yako, sawa utapata, lakini utachelewa. Lakini dunia inavyoenda kila kitu kina mwisho wake. Na ndio maana kuna mabadiliko, hata sanaa inabadilika, si muziki unakuja taratibu na vinabadilika hivi, vinaachwa hivi, vinabadilika.
Yeah.
Na sisi ndio ilipofikia wale wote. Kwa mfano kuna mmoja tulikutana naye airport, sio katoka sijui nchi gani huko, alipeleka kazi. Sasa bwana, mimi nilikuwa kibarua tu, namuuzia tajiri kazi zenu. Kazi zenu nyenyewe za kuchekesha. Lakini sasa hivi nina nyumba nzuri, ndio nimetoka nasafirisha kazi zangu mwenyewe, yani nyinyi ndio mmenipa ajira.
Da.
Ndio katushikisha 20,000 20 na pema.
Sasa
Eti asanteni, yani nyinyi anatuelezea pale. Sasa walikuwa wengi wa hivyo. Sasa hivi hao mpaka tunasema akaigizeni wenyewe. Sasa hivi hamna ajira hiyo tena. Utaikuta sasa ni mtandaoni tu. Kule mtandaoni napata chochote, serikali inapata chochote, si nani naye chochote, chochote mambo hata kama si kikubwa sana, lakini ni bidii yako kukipata kije vizuri, ni bidii yako mwenyewe kuliko hizi biashara zilizokuwa zinakuta zinamwagwa barabarani alafu low quality. Alafu kikutwa wewe bwana, Senga kazi yako ile, siku hizi mbona mnatoa nani mbovu sana. Yeye mwenyewe amefanya biashara za ajabu ajabu, anakuja kulaumu wewe. Nunua OG uone kama kibovu. Mbona mi kazi yangu nimefanya na binti yule Lulu, CD hiyo ipo mpaka leo ni nzima safi kabisa. CD yenyewe ile CD Lulu uko hivi mpaka leo ni nzima, CD kama CD inafanya kazi fresh, hai scratch wala haifanyi nini, ni OG.
Bwana.
Unaona ni miaka mingapi? 2005 mpaka leo.
Sasa
alikuwa bado mdogo sana.
Lulu ni mama sasa hivi.
miaka 19 hiyo.
Hey. Umeona? Lakini mpaka leo CD ukitaka kuipiga iko mpaka leo iko fresh tu.
I say.
Lakini zile za barabarani
Zile dakika tu yani. Kitoa hivi kipata stress kidogo basi.
lakini mpaka leo iko shwari, iko safi kama umenunua juzi ya. Unaona? Kwa sababu sasa bahati nzuri ndio nasema vitu vingine ni automatically. Mambo mengi natakiwa na moyo wa subira. Kuna wakati mabondia sio kwamba anaingia ulingoni akijua yeye ndio hatapata ngumi. Anapata mpaka ya huku inapoteza network kabisa, lakini ana namna naye ya kufanya timing. Ashangae akatumbukiza mbili za ghafla. Yule ambaye unajua atachukua na ushindi, mmeshangaa shangaa mwenzio chali kabisa.
Chali, yeah.
Kwa katika kazi yoyote kuna maumivu yapokee, lakini na wewe na mahesabu nitapokea maumivu ya, lakini ndio maana nasema uvumilivu Ukisema kila haki uipate uipate uipate, huwezi.
Huwezi, yeah.
Wewe vumilia na hiyo haki unaona nani, kuna mtu ana nani ndio imeandikiwa naye hapo hapo, naye sasa hivi maisha yaende hivyo hivyo, ndio tunavyokwenda.
Apate yake. Yeah.
Lakini ukitaka kung'ang'ania tu kila haki upate ni ngumu, zingine unavumilia tu.
Sawa sawa.
Hata kama unajua ili dili la milioni, lakini mtu akamwambia bwana kuna 300,000 hizi. Wenzao hawana namna ya kuipata, wamegawana gawana nao hiyo, na tena hivyo ndio maisha yanaenda.
Sawa sawa.
Lakini huwezi kusema nataka milioni yangu yote hivyo na kesho hamna kazi. Ila kama kuna inategemea na ni wapi.
Sawa sawa.
Bwana Senga, haki yako hii hapa. Ndio mtu sasa hawezi kuniibia.
Pole.
Lakini wewe ukisema bwana Senga, bwana kuna issue fulani sehemu fulani, bwana ni shilingi 500,000. Lakini ni dakika 10 tu. Kumbe umevuta milioni. Hata kama nimejua, mimi ningeipataje bila wewe?
Kweli.
Kwa na wewe ndio haki yako, na wewe hiyo
Watu wakati.
Yeah, ndo maisha ya mjini mjini ya.
hiyo hivyo hivyo. Swala usiseme haya bwana, hela unayotakiwa bwana ni hii, lakini wewe inakutosha hii. Hapo ndio tutagombana. So wewe jiongeze mwenyewe huko huko.
Yeah, kweli.
Okay, sawa. Kwa jinsi ambavyo unazungumzia issue za hela, maelezo yako hayo. Ni nani gani ambayo kipindi kile ulitengeneza mkwanja ambao ulitengeneza kwa mara ya kwanza au mkubwa kwa kipindi kile cha Tapes ambao unaokumbuka, ambao ulisema kwamba mimi hapa nimefaidika kwa sababu ya sanaa?
Wala usipoteze muda, sijawahi. Sijawahi hata siku moja. Sijawahi. Kidogo hiyo hiyo kazi yangu hiyo ambayo ninasema nilitoa hiyo ndio nimecheza na yule dada. Kidogo, nasema kidogo kwa sababu ndio iliniface moja kwa moja, kwa sababu nilibuni mwenyewe kana ni yule nani tulielewana bana, anipa hiki haya kanipa na marupurupu mengine mengine kidogo, lakini nilivyopiga mahesabu nayo mimi sio, nikaacha, nikaanza kutengeneza vidogo komedi vidogo vidogo, nikaona ile ni shughuli kubwa na ninachokipata sio. Walikuja kufanikiwa vijana wetu samani naye Mngwa mlaze mahali pema Kanumba kidogo, lakini yule naye aliweka, yule alikuwa na akili yake, alikubaliana na kiwango fulani, lakini ilikuwa ni
Kujitangaza zaidi.
kujitangaza zaidi
Tangazo.
Yeah.
kimataifa na nini, kwa alikubaliana na kile kitu, lakini alikuwa na gain, alikuwa na akili yake. Ni kama mle mle nilikuwa nasema usitaki tu mpaka kiwe hapa, lakini una mahesabu gani?
Yeah.
Unaona, unajua kabisa hapa itakiwa nipate milioni 10, lakini mtu anakupa milioni 3, 5. Lakini nikifanya mara kwa mkataba ni mwingine, nikifanya mara ngapi na mimi nitakuwa nimetoka hapa niko hapa. Na ndio maana hata naye baadaye akatoka kule kwa mara kwingine, mara tayari safari kaiva. Kwa kuna wakati hasara ni mbolea.
Yeah.
Kuna wakati hasara ni mbolea.
Sawa sana kuelewa. Yeah.
Usipopata hasara kwenye biashara yoyote huwezi kuwa na umakini na akili ya kucontrol biashara. Naona.
Lakini hali ilivyo sasa hivi unavyoitazama kiujazojazo, pamoja na kwamba utandawazi una nini, kuna pesa ambazo zinapatikana huko si YouTube na wapi, ukipima sasa hivi pia kadri ambavyo mnavyoonekana ile viewership, ile jinsi watu wanavyokutazama na nini, demand yako pengine inakupa kuhitajika kwenye shows, matangazo, hizo endorsement na nini, hali ikoje kwa kulinganisha tu ule wakati na wa sasa hivi?
Kwa kweli mimi, kwa mfano mimi binafsi nasema kwa sababu nilichokuwa naona nafuu nimekipata ni kwa sababu ya zile kazi za kuchukuliwa labda na kampuni, unaenda si wapi, umeingia mkataba ndani ya miezi miwili mmoja umemaliza, unaingia tena kwingine mara kule, ndio kidogo zile ndio nikaanza mbali na hizi shows unakuta bana njoo huku kuna hivi na hivi, unakaa siku mbili tu umerudi, mtu hajui kama uliondoka umerudi, ana habari kumbe kesho kutena unakaa unaenda wapi. Huku mtandaoni kunalipa, isipokuwa kunatakiwa nako ujipange, uwe na vifaa vyote vinavyotakiwa na crew ya kutosha, afu na tena usiwe peke yako, uwe na mtu tena mzalishaji na uwe na yani wa kuandaa content.
Kuandaa content
Alafu sio content ziwe unazibeba wewe tu, nazo zikubebe, zikutana wewe ndio unakuta mtu unaongelea nini, unaelimisha nini. Maana content wengi wanazikosea. Wengi wao hawajalishi hii ni matusi, hii ni nini, wanaoona walaji ni wa aina gani hawaangalii.
Waza matusi wanaingiza. Sasa ndio pale tunaposhindwana. Vijana wengi hata haya ni matusi kabisa, mpaka tunaonea huruma kwamba je, atapokuwa baba, atapokuwa baba mkwe yeye, atakapokuwa hizi kazi hazifi hizi, yeye atakuwa na wakati gani? Mtoto wake yule anayemwona yuko hivi sasa ana akili, amekuwa msichana naye na amekuwa kijana wa kiume ambaye naye tayari sasa hivi anatafuta na wachumba. Hii baba anaiona, naye baba kumbe. Unaona? Kuna wakati mtashindwana tu kwa sababu yeye mwenyewe ashakujua akili yako kwamba na wewe sio, inakuvunjia mwenyewe heshima ya kukufanya uheshimike kama baba. Pesa inatakiwa itafutwe, lakini kwa njia iliyo bora inayompendeza Mungu, inayopendeza jamii na sheria za nchi na wewe mwenyewe kwa afya yako mwenyewe, ili umaintain kuwepo muda mrefu na kuheshimika muda mrefu. Pesa huwa ipo, ukitaka ipate siku moja ina madhara, ukitaka kupata nyingi siku moja au mbili ina madhara makubwa kuliko hii ya kawaida.
Sawa sawa.
Lazima utachochola tu.
Kweli.
Ukiona ndio unafanikiwa, kumbe ndio unaenda kwenye ajali ya maana. Hata trafiki hataona, hataelewa nani kasababisha ajali hii.
Kweli kabisa. Yeah.
Maana viashiria vyote vimeungua.
Sawa sawa. Mzee Senga bwana, moja kati ya vitu ambavyo kidogo nikasema tutashare, nilishare kidogo na Bambo, nilishare na Mtanga kidogo siku moja, ni swala la kuibuka kwa watu wengi ambao wanapenda sanaa ya uchekeshaji na baadhi yao wanaonekana kuwa sio natural comedians, yani kama nyinyi hivyo, Bambo, Mtanga, yani ni watu ambao mpaka litengenezwe igizo hivi, unajua, yani apite labda kwenye hiyo script na nini, lakini uigizaji wake hauleti ile raha ya moja kwa moja kwamba mzee, like you said, wewe vingine ulikuwa unafanya freestyle, lakini tulikuwa tuna enjoy, tunacheka na nini.
Ndio. Ndio.
Huyu mwingine kitu kimepangwa kabisa na nini, lakini pengine labda tuliwashuhudia nyinyi na nini, ingawaje wenyewe wanakasirika, wanasema labda wewe una script zako ucheki, lakini kuna wale natural comedians ambao sio kama hawapo, wapo vijana ambao wanafanya vizuri, lakini kuna hichi kizazi hasa hasa hichi kizazi ambacho kimekuja karibuni hapa, labda miaka 5, 6, 7, 8, achana na kuna wengine ambao walikuwepo wale kina Mkojani, kina Tino, wale walikuwepo
Yeah, right, yeah.
Ndio wetu.
na bado wale kina Mkojani pia ni natural comedians, yani shout out to them kiwaona na nini.
Mkojani unajua alikuwa anapiga za matumbo. Sisi wenyewe naambia bwana mdogo, dunia nyingine. Naomba ubadilike, usifiche sura.
Sasa unaona, yeah.
Piga kazi wewe kwa sababu na madini ya kuongea.
Serious?
Piga kazi. Mpaka leo Mkojani ninaheshimiana na tuheshimu sana.
Yeah, of course.
Tunaambia bwana matumbo acha sasa hivi.
Yeah.
Fanya hivi.
Ah, kwa mshauri aache.
Tumwambia bwana sasa hivi dunia inakokwenda utakuja kupishana na gari la mshahara.
Okay, nice, safi sana.
Huku nyumbani hakuko vizuri, watu wanakuhitaji hawakujui.
Sawa. Kweli.
Bora kujua ni leo nimekutana na Mkojani, leo nimekutana unakuta bwana tena nilikuwa nakutafuta namba yako, mambo yanaanza.
Yeah. Yeah. So nilikuwa nasema samahani, nilikuwa namalizia hapo kwamba wamekosekana hawa watu.
Mimi
Sijui unatazamaje, yani ni kama vipaji vya ku
kinachokosewa ni kitu kidogo sana, kwamba kuna mtu anapenda mziki lakini sio mwanamuziki, yeye amependa.
yeah.
Kuna mwingine anapenda mpira, ni sawa naweza, lakini namba anayocheza anang'ang'ania sio hiyo. Ndio maana kuna wakati fulani makocha anagundua huyu nitakiwa huku. Unaweza kutoka toka kwenye timu kule ilikuwa nawaka kwa timu fulani, lakini kuja anakuja ana perform vizuri kwa namba unaona nyingine.
E.
Sasa wengi wanakosea. Kuna wengine wanapenda tu kuwa stand up comedy, lakini sio, ni mwigizaji wa kawaida ambaye anatakiwa mpe script ataigiza, lakini kwa kuwa ni fashion vijana kuwa kupiga stand up, ndio maana kuta saa zingine kama yeye ana force afu anakutana tena na mada ambayo haimfit, inakuwa ngumu.
Kwa kawaida. Yeah, ndio hicho, yeah. Yeah. Haimfit.
Na hata kama mwingine hiyo hiyo mada ukimpa hii itawaka sana, hata kwa sababu anajua kusimama mbele ya hadhara usifikiri mchezo.
Yeah. Ina fit. So yeah.
Na ukikosa ndio unamwangalia nani na nani kwa kuwa ndio unaharibu kabisa. Kwenye hadhara napo ni shughuli tofauti, na ndio maana unaweza tunaita kana kwa kahoma fulani ka kukutana na watu, lakini yule uliye na uzoefu ndio inaleta muhemko zaidi wa kuongea, kwa sababu unapata nguvu ya hata nyinyi mnaona mle wanatofautiana.
Yeah.
Huyu akipanda hata kile kilichompandisha aongee, anajikuta amemaliza kuongea kwa ubunifu mwingine mpaka dakika zimeisha, kile bado haja
Yeah.
kwa sababu hiyo ni natural, yeye ni asili yake hicho kitu.
Yeah.
Lakini kuna mwingine amependa tu, anaweza lakini sio, huyo ni mwigizaji. Unaona? Ndio maana nimetoa mfano kwenye mpira. Kwa wale wanakuwa hajajitambua kwenye swala la uigizaji lina vipengele.
Okay.
Hata kwetu sisi wenyewe unakuta tunaambia lia hapa, wewe huwezi kulia. Hatufanyaje? Kuna mtu ndiye ana uwezo sana. Sasa tunampa dakika moja kashamwaga michozi debe.
Anajua Jabiri anajua kuigiza Jabiri eh?
Sasa.
Jabiri anajua kuigiza.
Nakuelewa.
Ui.
Ah, anajua kuigiza siri za kulialia.
Ina
Mzee, ngoja nitakupa mtibu huyu. Bana Mzee Senga, hii clip hii ilikuwa movie gani?
bwana, hii imenichosha kabisa hiyo. Hiyo bwana, nilikuwa kwenye shughuli ya tena ya Injili.
Kwa hiyo hii sio movie.
Sio movie. Nilikuwa na dada mmoja anaitwa Jennifer Mgendi.
Okay. Ciao.
Nilikuwa na kazi yake.
Eh?
Kabla mambo yetu kuchangamsha ikapigwa biti moja hivi ndio nikutana nacheza jana, mimi nikajichomeka nikafanya vya kwangu.
Asa hii dance unaweza kutupigia hii dance. Maana inabidi
Sio.
hii clip sasa hivi ina trend, imeanza yani ni kama mpya.
Mimi mwenyewe nimechoka kwa sababu hivi nililetwa na vijana wangu.
Unaiona
Hadi nilipigiwa simu, baba, hii lini tena?
eh? So tunaweza kuizoom hapa naona inaonekana hii hapa.
Hii lini tena? Kwa sababu hiyo shati sio leo hilo. Ni muda kidogo.
Yeah, listen.
Sema ile biti
Wamechomekea.
ila kumbe nimeenda sawa sawa na
Lakini itabidi unifundishe hii dance bwana. Hii sijui nipigaje sijui yani.
Mambo yako au sio?
Sasa Mzee Senga, unajua muda wetu umekatika kabisa.
ni nam.
Huyu jamaa alikusumbua sana kwenye simu. Mmesumbuana sana.
Kiswahili ndio Kiswahili najua kina matatizo.
Mimi
Kiswahili.
nataka umwashie moto hapa. Twende na mwashie moto.
Huyu. Kweli tena kanitibu hata ana bahati sana. Kwa sababu nilikuwa naongea kwenye simu lakini ameniuzi sana. Kiswahili ndio lugha ya taifa.
Ndio mzee, you know.
Islamabad. Mtandike tu.
Sasa wewe nakuelekeza hatuelewani, unarudia ile ile. Nikasema huyu, na siku nyingine unaponipigia kaa utulie unielewe.
Eh. Lakini mzee mimi si nilikupigia kawaida.
Kelele huko.
Ruka naye.
Vladimir Putin.
Kwa hiyo kwa saa ngapi ile?
Chuck Norris.
Kwa umelala?
Kelele, nimesema usibishane na mimi. Tena unaongea kwa ustaarabu. Youngton. Amsterdam.
Mzee umeanza matusi.
Mtu mzima anapoongea tulia, unasikiliza anaongea nini. Sasa hapa tunaongea mambo mazuri kupitia EFM. Unaingiza mambo ya ajabu ajabu. Unafikiri EFM ina vitamini. Kila asubuhi watu wanapata habari, michezo, si burudani, si vitu gani.
Eh.
Iko full magazine EFM. Hapo unaanza wewe
Lakini mzee nilikupigia kawaida tukaongea kawaida.
Czechoslovakia kelele Amsterdam.
Mzee anadonea tu hapo.
Mzee Senga bwana, shukrani sana.
Unadonea.
Shukrani sana kwa kuja bwana, na siku nyingine bwana tutakualika tena inshallah. Leo muda wetu umekatika. Huwezi kuamini tumekata masaa yamekatika. Lakini tunashukuru sana kwa content ambayo umeizungumza leo.
Tafadhali.
Umekuwa na mafunzo makubwa sana.
Nakushukuru. Kama nimeenda vizuri na washukuru. Maana ni mtihani ninapokuongea mtihani.
Sisi tumefurahi sana. Tukikualika tena inshallah bwana. Tunaomba uitikie wito wetu inshallah.
Haina shida.
Sawa sawa.
Haina shida. Sisi na nyinyi ni kitu kimoja, ndio maana kuna wakati lazima ubane uje.
Sawa sawa. Ladies and gentlemen, tulikuwa na muda mzuri sana na Mzee Senga. Kama hii interview imekupita, basi ingia YouTube hapo ya EFM Tanzania na tutaendelea kupeana updates ya kile ambacho kimetokea. Lakini Mzee Senga, account yako ni sasa watu wanabidi wakufollow au
Yaani ndio hapo ndio
Au sio mambo yako hayo.
basi tutawatag. Make asije akatokea vijana siku hizi kila mtu anajiita Senga huko. Unakuta account kibao.
Itachora sasa hivi.
Hasa haijulikani. Bambo alipokuja hapa ndo ikajulikana hivi. Basi asante sana mpaka wakati mwingine.